Inatoka Fuoni, hiyo inatoka Kiembe Samaki, hiyo inatoka Kihinani, Bububu, kokote katika maeneo ya huko, daladala inayokuja mjini, maana yake lazima stationary iende kituo chake kikubwa cha ng'ambo kinaanzia Kijangwani. Ruti ya kwanza, zipo daladala zitakazokuwa zimetoka kama ukanda huu, uwe wa Kiembe Samaki, uwe wa Fuoni, uwe wa wapi, lakini upande huu zitatoka Kijangwani. Zikifika pale zimesubiri, zikitoka Kijangwani zinakuja zake mpaka Kisonge. Kisonge hazitafanya kituo cha kulala. Yale mambo ya mama unakwenda, inapita Kisonge, daladala imemkuta abiria itambeba, imemkuta abiria, imemchukua abiria wa kumshusha Kisonge, itamshusha. Na nitoe angalizo hapo kwamba hivi vituo vya njiani nitakavyovitaja havitazidi dakika 2 gari kukaa pale. Hakuna gari ya kumsubiri mama kule anajikongoja, huyo sio wako. Kwa hiyo utatoka Kisonge, maana yake nini? Hapatapata nafasi ya mrundikano wa daladala ambao hatutaki. Kwa hiyo Kisonge akikuta abiria atachukua. Bila shaka ukiona abiria utamuona kabisa, atachukua. Hazitazidi daladala kukaa ndani ya dakika 2. Zikizidi dakika 2, zikizidi dakika zilizowekwa pale, tafsiri yake sasa atapigwa penalty mwenye daladala. Ikitoka daladala hapo itakwenda zake moja kwa moja mpaka Jamhuri Garden tuliposema, kituo kipya ambacho kipo mkabala na jengo letu la CCM kwa mbele kidogo, karibia mataa in between. Pale napo utaratibu ni ule ule. Amechukua mtu atamshusha, lakini hakuchukua mtu halazimiki kusimama, maana hatutaki kusubiri abiria. Lakini amemkuta mtu atampakia. Akitoka hapo atakwenda zake Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja akifika, kama ulivyo utaratibu wa sasa tulioweka, Mnazi Mmoja watashughulika. Wakati wa kurudi wa Mnazi Mmoja, nataka nimalize ruti yake kabisa, atakuja zake kutoka Mnazi Mmoja Kisonge wapi Jamhuri Garden, tena hasimami tena, si tena kuwa kuchukua mtu Mnazi Mmoja akasimame Jamhuri Garden, lakini badala yake atapita pale, labda yani hiyo nasema exceptional, ikiwa aliyechukua labda ni mtu wa ulemavu, labda ana ulemavu ambao tena hiyo tunaweza tukafumba macho, if and only if. Lakini pale hapatakuwa na kituo wakati wa kurudi. Kituo moja kwa moja akitoka Mnazi Mmoja anakwenda kusimama Kisonge kwa staili ile ile, tukiamini kuna mtu amemchukua kutoka Mnazi Mmoja atamshusha, yupo akumpakia pale atampakia, hasubiri ndani ya dakika zile zile tulizoweka. Then anaenda zake Kijangwani kama utaratibu ulivyo, ruti zake nyingine za kawaida huko zinaendelea. Hiyo ruti ya kwanza. Lakini ruti ya pili, kuna daladala itatoka kituo cha Kijangwani, kwa kuwa ndio sehemu stationary, kituo kikubwa Kijangwani, itaelekea ruti yake Kinazini. Au kwanza wache niimalize ya huku, maana huku iko nyingine. Itatoka Kijangwani, ikitoka Kijangwani itakuja ruti kama kawaida Kisonge, ikimkuta mtu itapakia au itashusha, lakini sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kutoka Kijangwani akaja pale, kwa sababu vijana tunahitaji afya. Lakini ikitokea hivyo, ruksa atasimama kwa maana ya kushusha dakika zetu 2, atashusha ama kupakia kama yupo, si wa kusubiri, ataondoka zake, ataenda zake Jamhuri Garden. Condition ni ile ile ya kama ile anayokwenda Mnazi Mmoja. Huyu yeye atapinda, atakwenda zake Darajani Suk. Tuna eneo Darajani Skuli tumelianzisha jipya hilo pale, ziwepo daladala. Na advantage yake, wale waliokuwa wakitulalamikia serikali ya mkoa kwamba mheshimiwa, wale wafanyabiashara sijui wateja na nini, nadhani sasa mwarobaini wake Kwa mpango huu wa muda mfupi utatusaidia pia kuweka watu pale. Lakini darajani napo, huyu wa darajani akifika huyu sio tena ile ya kupiga debe, na ndio maana nataka niseme humu Kisonge hapa wapiga debe marufuku, kwa maana ya kwamba hatutaki tujaze watu. Mtu kaja, imepita daladala nini, kachukua kaondoka. Darajani hal kadhalika napo tumepapa muda pia, hazitazidi pale dakika 3. Darajani anapakia mtu au anashusha, anarudi zake, anapita ruti yake ile ile, anatoka zake darajani. Bila shaka huyu yeye tulichosema hatoenda wapi? Hatoenda Mnazi Mmoja. Huyo kaja zake darajani, anarudi zake, anapita zake Donge. Mmezoea kupaita Donge pale CCM, hapana kituo hapo wakati wa kurudi, kwa sababu ndo kishapanda darajani. Kwa hiyo anarudi zake, kituo chake cha kwanza atasimama kwa staili ile ile wapi? Kisonge. Kisonge pale penye kituo chetu kile cha muda, kwa dakika zetu zile zile, yupo wa kupakia wa kushusha, alomchukua darajani atashusha, then ataenda zake Kijangwani kubaki stationary, ili pale sasa asubiri abiria wake ende zake anako kwenda. Hii ruti namba 2 ambayo inatoka imepita kwenye njia moja. Tumeelewana. Tunakuja ruti ya tatu sasa. Ruti ya tatu daladala itatoka Kijangwani pa kuanzia, zitapita njia ya Kinazini, na hizi mara nyingi huwa ni daladala za upande wa Bububu zile zile. Kwa hiyo zitakwenda Kijangwani kutia suna pale, zitasubiri kama ilivyo kawaida, zitakaa pale kusubiri itakayoamua kutoka sasa kuja mjini, ambayo tutaipa ruti mjini, itatoka Kijangwani. Ikitoka Kijangwani itapita Kinazini. Kinazini hapana kituo Kinazini, isipokuwa inaenda kusimama kwa Baharesa. Kwa Baharesa hesabu ni ile ile, dakika 2 kama vile ilivyo Jamhuri Garden na pale napo haitazidi dakika 2. Kwa hiyo pale kamkuta abiria atamchukua, lakini si wa kukaa wa kusubiri tena. Anamuona mtu yuko kule, sura yake inamtizama mtu saa 10, anaanza kumwambia mama unakwenda? Kamkuta pale atamchukua, kama yupo wa kushuka atashuka pale, atateremka. Akitoka pale anaenda zake darajani. Akitoka darajani, kwa mpango huu wa muda mfupi tulioupanga, kwa kuondoa hiyo akitoka darajani pale atafanya hiyo style, lakini darajani akimaliza kwa staili ile ile ya mwenzake aliyekuja darajani, yeye advantage aliyoipata anayekuja darajani kwa kupitia Kinazini, tukikonsida kwamba yeye ametokea Bububu, yeye atatoka darajani ataenda zake Mnazi Mmoja. Kwa hiyo yule anayetoka ukanda huu wa Bububu, sijui Kinani, huko wapi, huko Kijichi, sijui wapi, ambao hao tumewapa ruti ya hii, wakija darajani wao hawarudi ile njia, badala yake watakuja zao, kwa sababu yuko wa Bububu, pengine kapanda Mnazi Mmoja, ni added advantage, anakuja kushuka Mnazi Mmoja. Akirudi Mnazi Mmoja, yeye hasimami, hana loophole ya kusimama sijui hapo Donge sijui wapi, hana. Anarudi zake, anapinda, anaelekea zake Kisonge, harudi ile njia ya Bububu, hataki congestion tena darajani. Kwa hiyo yule aliyepita anayetokea kwa Baharesa huko akaja darajani, akitoka darajani anakwenda zake Mnazi Mmoja, akirudi anafuatana na hao wenzake, anaanza hapa. Kwa hiyo na yeye kama yuko mtu wa kushuka Kisonge kutoka hospitali, ana take advantage, anaenda zake wapi? Kijangwani. Kijangwani akifika, kubwa atakalolifanya kufanya utaratibu wa Kijangwani, anatafuta ruti yake. Hiyo ndiyo tumesema iwe ruti za sehemu tatu katika kupunguza changamoto ya katikati huu ya wale wasioweza kufanya mazoezi kama mimi, ambao wanasema pumzi zao zipo juu. Tumesema iwasaidie hii. Ndugu wananchi, naomba nisisitize kuwa katika vituo vya Darajani, Jamhuri Garden na Kisonge, Daladala hazitaruhusiwa kukaa zaidi ya dakika 2, na wataruhusiwa kusimama iwapo kutakuwa kuna abiria wa kushusha ama abiria wa kufanya nini, wa kupakia. Na bila shaka we ukiona tu dalili unaziona kama dereva, ukifika pale unamuona mtu huyu yuko tayari kutaka kupanda na sio kusubiri abiria. Ikumbukwe kuwa hakutakuwa na kituo cha daladala katika eneo la Tobo la Pili. Naomba nirudie. Ikumbukwe kuwa hakutakuwa na kituo tena cha daladala katika eneo la Tobo la Pili ama Kisiwandui kama ilivyozoeleka.